Ukisikia watu wanachambana mitandaoni, mara nyingi huwa kuna aina ya watu ambao huwa tunaamini hawa ndio wanaochambana. Sasa Alikiba hii ni kama katoa mpya zaidi ya kuweka kikao kabisa na kuanza kuchambana na Jux, na ni kama amemuongeza na Diamond Platnumz. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia unaweza kuniambia hapo maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Alikiba. Ni kama kinamshusha thamani yake. Tushamzoea Alikiba ni mtu wa kukaa kimya na kuyaacha mambo yaende. Alikiba ameyafanya mambo yamekuwa makubwa, ni kama ameyakuza.
Yeah. Eh. Wao ndo Jux ujue ndo alianzisha.
Yani shida sio Jux kuyaanzisha, yani ni kama Alikiba ana kinyongo.
Kwamba
Hajaalikwa au mimi ndo nakwama.
Lakini mwenyewe alisema kwamba mwenyewe, lakini Alikiba mwenyewe hakumwalika Jux kwenye harusi yake.
Tusikilize hichi kipande cha Alikiba kwanza.
Yeah.
Alika ni mapenzi yake yeye mwenyewe, lakini vile vile na anayowataka, umeelewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Mimi siko katika cycle ya Jux, siko katika cycle yake, na vile vile siendani nao, hatufanani kwa wanaoyafanya mpaka kisura hatufanani, hatuendani yani.
Mm. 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 Kabisa. Mm. Mm. Kabisa.
Lakini mwaliko kwanza nishasema tushamalizana nalo hilo kwa sababu ya mapenzi yake na yeye, lakini vile vile kutokupiga story sidhani.
Ya mwaliko tushamalizana nao. Mm.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo mimi navifahamu kwa Alikiba bana ni tunafahamu kwamba Alikiba ni mtu ambaye mara nyingi huwa sio wa majibizano kwenye mitandao. Alafu ukisikiliza hicho namna ambavyo ameongea ni kama mipasho.
Of course. Ndio maana ukaamua kutumia kauli kwamba kuchamba mitandaoni astahili au
Alikiba sio mtu wa kuchamba mitandaoni. Afanani, yani unajua kuna mtu afanani kabisa.
king.
Namna ambavyo ameitengeneza image yake na namna ambavyo watu wanamuona, ni mtu ambaye amekuwa smart, hata watu wakimpiga mawe, hata akija kujibu anajibu kwa kutumia akili nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini nimeshangazwa anasema yeye sio afanani.
Afanani nao. Kwani uongo?
Asa afanani.
Unavyomwangalia, subiri, unavyomwangalia Alikiba pamoja na Jux na watu ambao wanamzunguka Alikiba na watu ambao wanamzunguka Jux.
Kwani kulikuwa kuna haja ya Alikiba kusema yeye afanani na wao? Yaani kwa sababu kawaunganisha pale watu wengi sana. Kwa sababu Jux tagi lake ni Diamond Platnumz, yani WCB nzima ndio tagi lake.
Amna, wewe umemuelewa vibaya Alikiba. Alikiba unajua amesema kwamba afanani na wao. Alafu ukifuatilia mazungumzo ya Jux, swali ambalo aliulizwa kwa nini hukumwalika Alikiba na Konde Boy, alisema kwamba kamati yake ndo ilipanga watu ambao watakuja katika hiyo shughuli, yani watu ambao wataalikwa. Kwa hiyo Alikiba yeye amesema kwamba afanani unao kamati ya Jux.
Sio kamati. Yaani hapo ka target watu ambao wanaishi na Jux, watu ambao wanazunguka na Jux, kwa sababu tagi zima ambalo Jux alienda nalo Nigeria, ukiangalia pale Diamond, Ommy Dimpoz, G Nako, G Wara Wara.
Jinako jiwarawara.
Sasa yani ukishasema kwamba angesema sifanani naye, ushanielewa, tungekuwa tunaelewa kabisa kwamba hapa kumbe ili libifu ili ni la watu hawa wawili, huyu haja amwalika kwenye harusi na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio. Wawili.
Lakini akishasema sifanani nao, yani kawajumlisha wote, kawajibu
Of course, na ukweli ndio hafanani nao tabia kama alivyoorozesha tabia za Alikiba.
kwenye kipi sasa? Kani tabia za Alikiba ni zipi yani ambazo yani tuseme Jux tabia zake ni zipi ambazo zinamfanya Alikiba asifanane naye? Wote si wasanii wale.
Sawa, wote wasanii, lakini Jux subiri.
Kaoa kabisa, Jux kaoa, Alikiba ameshatoa talaka za kutosha. Sasa afanane nao kivipi?
Jux ndo yake mpya.
Sawa, si ndio kaoa? Kwa nini
Afanani nao kwenye tabia. Jux yeye ni fashionist, alafu Alikiba yeye sio fashionist.
Fashionist sasa inahusiana nini? Hayo ni maisha ya mtu ya kawaida.
Ndio maana anasema kwamba hafanani nao.
Comment za watu zinasema Alikiba ana nini? Wanasema ile kinyongo, yani kinyongo unajua maana yake?
Kwamba yani harusi imekuwa pambe alafu
Sio harusi imekuwa pambe, ana ile hasira za ndani, yani kwamba akikukunjia amekukunjia, yani kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakicomment kwamba hiki kitu kilikuwa sio cha Alikiba kujibu, au alikuwa ana push nyimbo yake.
Hapana. Kwa sababu ni swali ambalo aliulizwa, kwa hiyo ilibidi lazima ajibu, afu ni issue ambayo ipo katika mitandao ambayo ina trend. Lazima ajibu, azungumzie.
Au Mwijaku alimjaza akamwambia bwana wamekusema hivi, na kwa sababu Alikiba unajua sasa hivi amecharuka sana, yani amekuwa yani
Sema yule naye Mwijaku naye. Ndo sisi tunapenda mashabiki.
wewe shabiki wa Alikiba, kwa sababu mashabiki wa Alikiba hawapendi kumuona Alikiba akiwa kwenye hiyo hali ya kujibizana na watu mitandaoni.
Mashabiki wa muziki mzuri. Kwa nini sasa mtu akuongelee mtandaoni na yeye usimjibu? Why?
Kwa sababu umeshatengeneza hiyo image yako toka zamani, ubaki hivyo.
Amna, Sasa akiulizwa swali asijibu. Kama swali kama ile issue ambayo ilikuwa inaendelea ya Manara, waandishi wakamuuliza kuhusu Manara na mke kuhusu talaka, akajibu.
Sasa yani unajua ukishakaa karibu na watu wa online ukawa na wewe unataka kuonekana nao, lazima wakuulize.
Kuna ubaya. Yeah.
Lakini zamani Alikiba alikuwa anajua hivyo, au kwa sababu ana media sasa hivi.
Alafu shida unajua ikoje? Zamani Alikiba alikuwa hana media ya kuzungumza mambo ambayo yanazungumzwa kuhusu yeye. Kwa hiyo ndio maana ukawa unamuona Alikiba yuko chini. Sasa sasa hivi ana sehemu ambayo ya kuongelea. Kwa hiyo ukimdiss tu, si ndio sasa?
Ana kipaza sauti. Kipaza sauti kipo karibu. Na Mwijaku anamjaza, ukiongea hivyo utatrendi.
Sasa je? Ai.
Nyimbo yako itaenda sana.
Ubuyu.
Anambia tupe ubuyu, sawa bana. Ni moja kati ya kitu ambacho kimetrend sana kwa kauli ya Alikiba kuitoa kwamba yeye hafanani nao, na ni kitu ambacho inaonekana hawezi kuungana nao, umeshanielewa.
Yeah. Of course. Kabisa, na hatuwezi kutarajia kuona collab yoyote kutoka kwa Alikiba na Jux.
Na Jux, umeshanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye muziki vimekuwa vinaendelea kukua kwa kasi sana. Yaani ni kama makundi yanazidi kushika kasi kwamba ili kundi ni la Alikiba, ili kundi ni la Diamond, la Jux, la Harmonize. Yaani ni kama
Sema unajua ukiangalia unajua Alikiba, Marioo, Konde Boy, Jux, Diamond, Jinako. Yaani
Sasa Marioo hapo mtoe, maana Marioo haelewekagi yuko wapi.
Marioo bwana, yule Marioo yupo katika kundi la Alikiba na Alikiba na Marioo.
Haeleweki. Yaani Marioo
Ushawahi kumuona Marioo katika kundi la Jux na Diamond? Alienda katika ile harusi.
Marioo tumemwona mara kibao tu. Yaani
Sema yule naye kule haeleweki. Ndio maana na Mwijaku akamwambia kwamba achague upande.
lazima achague upande kwa sababu Alikiba bana, yani ana maisha fulani hivi ambayo yanaweza yakakufanya wewe ukabaki sehemu fulani.
Yeah.
Lakini Diamond ana maisha fulani ambayo anataka watu wamuongelee zaidi. Kwa hiyo sasa kwa Marioo kuchagua upande, inambidi achague either abaki peke yake au aende kwa mtu ambaye anahisi anaweza akamsaidia kuweza kufika sehemu ambayo yeye anatamani kufika.
Yeah. Mimi naona abaki tu peke yake yani. Yaani abaki tu yeye mwenyewe tu afanye muziki wake, maisha mengine yaendelee.
Yeah.
Achana na masuala ya makiki makiki haya manini. Abaki tu yeye kama yeye.
Sawa, tukimalizia, kulikuwa kuna haja yoyote ya hiki ambacho kinaendelea kuwekwa kama ni kitu cha kuzungumziwa sana mitandaoni?
Yeah. Yeah. Kuhusu Alikiba na Jux. Yeah, aje alikuwepo. Sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba watu ni the way ambavyo wanafanya muziki wao, kila mtu ambavyo anaimba muziki wake ni kuna namna fulani hivi kama wanafanana Alikiba na Jux. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani kuona collab na kipi ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili, kwamba hatujawahi kuwaona wakiwa pamoja, hatujawahi kuwaona wakifanya kitu chochote hawa wawili ambacho kinahusiana na muziki. Kwa watu walikuwa wanatamani kuona kwamba kipi ambacho kinaendelea. Sasa hivi watu wamefahamu kwamba kuna namna fulani hivi kati ya hawa wawili, kati ya Alikiba pamoja na Jux haiko sawa kama ambavyo Alikiba mwenyewe anasema.
Sawa bana, hii ni moja kati ya story kubwa sana ambayo imeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ugomvi huu ambao umezuka ghafla tu. Ni story ambazo zina trend, kwa hiyo watu wakaamua kuiweka ikawa trending story kwa Alikiba kuweza kumjibu Jux na kusema kwamba yeye hafanani nao, na hakusema hafanani na Jux, amesema hafanani nao. So unaweza ukatuambia hapo kupitia sehemu ya comment kuhusiana na hiko ambacho ameweza kukizungumza Alikiba.
Yeah.